La Umeme Tanzania TANESCO huzalisha, husafirisha, huuza na kusambaza umeme nchini kote. Uzalishaji umeme hutumia maji, mafuta na gesi. Lengo kuu ni kusambaza umeme nchi nzima. TANESCO, TANESCO, tunayangaza maisha yako, tunayangaza maisha yako.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha TANESCO na Maendeleo wiki hii, ambapo tutaangazia mikakati inayowekwa na shirika la umeme nchini TANESCO kwa kushirikiana na serikali ili kuboresha shughuli za ufuaji umeme na huduma kwa wateja. Hivi sasa shirika la umeme nchini TANESCO kwa kushirikiana na serikali linajikita zaidi katika kutumia njia mbadala za ufuaji umeme ili kuondokana kabisa na tatizo la mgao wa umeme. Katika harakati hizi, serikali kupitia shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC imezindua mradi wa ujenzi wa bomba kubwa la gesi kutoka Mnazi Bay mkoani Mtwara kupitia Songosongo Kilwa hadi Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Mradi huu wa gesi utagharimu dola za Kimarekani bilioni 1.225 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 1.8, fedha ambazo ni mkopo kutoka benki ya Exim ya China, na mkandarasi atakayejenga mradi huu ni China National Petroleum Corporation, yani CNPC. Shirika la umeme Tanzania TANESCO litajenga kituo cha uzalishaji umeme katika eneo hili la Kinyerezi, kituo ambacho kitakuwa na mitambo minne ya uzalishaji umeme. Kati ya hiyo, mitambo miwili itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 300 kwa kila mmoja na mingine miwili itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 150 na mwingine megawati 240. Kwa kutumia kituo hiki, jumla ya megawati 990 zitapatikana ambazo zitaingizwa kwenye gridi ya taifa na hivyo kuongeza kiwango cha ufuaji umeme na kufanya umeme wote unaozalishwa kufikia megawati 2780. Hafla ya uzinduzi wa mradi wa bomba la gesi Kinyerezi ilitekelezwa na Wizara ya Nishati na Madini, na mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, akiambatana na Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal. Akitoa maelezo ya mradi kwa Mheshimiwa Rais, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo alisema kuwa kwa njia hii uhaba wa umeme nchini utakwisha kabisa.
Ndugu zangu, tunakoelekea ni kwamba matatizo ya ukame na mgao tutayasahau na Watanzania wataishi kama binadamu wengine wa karne ya 21. Tutaendelea kuwa na vyanzo vingi vya uzalishaji wa umeme, na huu mradi ambao ni mkubwa kweli kweli ni mradi wa kujivunia, na vile vile tunajivunia uongozi wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyesimamia huu mradi. Serikali imeamua kuwa na vyanzo vingi vya kuzalisha umeme. Kwa hiyo kwa miaka 3 mpaka 5 inayokuja umeme wetu utazalishwa kutokana na vyanzo vifuatavyo. Kwanza itakuwa ni gesi asilia, pili itakuwa makaa ya mawe, tatu tutaendelea na uzalishaji wa umeme kutokana na maji kama hali ilivyo sasa hivi. Nne, tutaenda kuzalisha umeme kutokana na nishati ambayo inategemewa itakuwa ni nishati kubwa ya kuzalisha umeme duniani kote, yani renewable energies. Tutazalisha umeme kutokana na jua, kutokana na upepo, kutokana na joto ardhi, yani geothermal. Alafu tutazalisha umeme kutokana na bioenergies. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nataka kuhakikishia kwamba itakapofika mwaka 2015 kama ilivyoandikwa kwenye kitabu chetu cha maendeleo ya miaka 5, Inabidi tuwe tumezalisha umeme unaofika megawati 2780, na huo bila wasiwasi tutaufikia kwa sababu sasa hivi tunazalisha umeme kiasi cha megawati 1438.24, na mitambo ambayo tutaenda kumwonyesha Mheshimiwa Rais ambayo ni ya TANESCO ikishirikiana na watu binafsi na huu wa Kilwa Energy kama utafanikiwa, tunaweza kuzalisha umeme wa megawati 1400 kutokana na gesi.
Mheshimiwa Rais alianza hotuba yake kwa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China.
Nimeamini msemo wa busara usemao, akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Hakuna shirika lolote duniani ambalo lingeweza kutupatia mkopo mkubwa kiasi hiki. Nyinyi mmekubali maombi yetu na mmetoa fedha zinazotuwezesha sisi kutekeleza mradi huu. Tuna kila sababu ya kuwashukuru ndugu zetu wa China. Ahadi yangu nayoitoa ni ile ile tu ya siku zote, kuendelea kudumisha na kuimarisha uhusiano wetu mzuri uliokuwepo baina ya nchi zetu, uhusiano ulioanzishwa na waasisi wa mataifa yetu mawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa upande wa Tanzania na mwenyekiti Mao Zedong na Waziri Mkuu Chou En-lai kwa upande wa China.
Rais Kikwete alisema kuwa mradi huu ni mkakati wa kuhakikisha kwamba taifa letu linapata umeme wa kutosheleza kwa kutumia njia mbadala ya zaidi ya nguvu ya maji.
Mtakumbuka nilipochaguliwa kuwa rais nilipokelewa kwa mgao wa umeme, lakini kauli yangu niliyosema ni nini? Nikasema tuna mgao wa umeme kwa sababu kwa miaka mingi tumetegemea mno umeme wa maji, na tulifika mahali wa Tanzania tukaamini kabisa kwamba umeme wa nguvu za maji unatosha, na mimi ni mmoja wa watu hao. Nilikuwa Wizara ya Nishati toka mwaka 88 mpaka mwaka 94 kwa miaka 6. Lakini wakati nilipokuwa waziri wa nishati ndipo tulipofanya uamuzi wa kuanza kutumia gesi asilia ya Songosongo kwa ajili ya kuzalishia umeme. Uamuzi ule haukuwa rahisi. Ulikuwa una upinzani kwenye maeneo mawili. Wale waliokuwa wanaamini kutumia nishati ya nguvu ya maji inatosha walikuwa hawaoni haja ya sisi kuanza kutumia gesi asilia kuzalisha umeme. Kulikuwa na mambo mengi, sitaki kuwapotezea, lakini ndani ya benki ukawa tena na swali lingine. Wakati ule sisi tuna ukata mkubwa wa fedha za kigeni. Swali likawa kwamba mkileta kampuni binafsi kuzalisha watalipwa na TANESCO, lakini inawezekana tusiwe nazo pesa za kigeni za watu hawa kuweza kutoa pesa zao nje. Kaanza mazungumzo na Benki ya Dunia juu ya namna gani tuweza kuhakikisha kwamba makampuni haya yatapata fedha za kigeni za kupeleka kwao, kuwalipa wanahisa wao. Lakini tatizo la pili la ndani, kulikuwepo na upinzani mkubwa wa watu, baadhi ya watu, viongozi wa juu kabisa wakubwa, wakisema kwamba si busara kutumia gesi asilia kuzalisha umeme, tuendelee kusubiri mpaka tutakapopata mwekezaji wa uhakika kwa ajili ya kuzalisha mbolea pale Kilwa. Pale wizarani ziko barua hizo za watu wazito wakipinga, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniongoza kwamba kuwaheshimu, nilikuwa na waheshimu, nikamwambia mzee nakuheshimu sana, lakini tutaendelea kutumia gesi kuzalisha umeme, lakini pia tutaendelea kutafuta uwezekano wa kuzalisha mbolea. Na je, kama ningesikiliza ushauri ule na tungeacha sisi kuanzisha mradi huu wa Songas, leo nchi yetu ingekuwa hali gani? Sasa hivi katika mazingira tuliyokuwa nayo, umeme wa maji ni 15% tu na umeme wa gesi ni 54%. Nashukuru nilifanya uamuzi sahihi na uamuzi ule ndio umelifikisha taifa letu kunusurika leo. Hiyo ndio historia mpaka tukafika hapa tulipofikia. Uzalishaji wa umeme kutokana na gesi ulianza mwaka 2004. Ilipofikia mwaka 2008 ulifikia upeo wake wa uwezo wa bomba la kuleta gesi kutoka Songosongo kwa kutosheleza mahitaji ya ziada ya umeme.
Na ndio maana ikatokea haja sasa ya kuleta gesi nyingi zaidi ili tuongeze uzalishaji wa umeme. Uamuzi ukafanyika, sasa tulete gesi kutoka Mtwara ije Dar es Salaam, lakini pia tuongeze uzalishaji pale Songo Songo, nao tuunganishe kwenye bomba hilo hilo ili tuweze kuzalisha umeme mwingi zaidi. Ifikapo 2015 nchi yetu inahitaji umeme wa megawati 2780. Tukishindwa kupata umeme huo wa ziada mwaka 2015 tutatumia vibatari, tutatumia majiko ya mkaa kuendeshea viwanda. Inawezekana? Na ndio maana tukafanya uamuzi huu mkubwa, uamuzi mgumu wa kwamba tujenge bomba la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam na tuongeze uzalishaji wa gesi Songo Songo ili tuweze kutosheleza mahitaji yetu hayo. Kwamba bomba hili litakapofika hapa Dar es Salaam litakuwa na gesi itakayokuja hapa itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 3000 lenyewe peke yake. Mradi huu unakata mzizi wa fitina wa matatizo ya umeme nchini. Mgao wa umeme kwisha 2015. Sio jambo litakalokuwa linatusumbua akilini kwamba mvua hazikunyesha vizuri tujiandae kwa mgao. Hakuna, kwa sababu yenyewe gesi itatosheleza mahitaji yote tunayoyataka. Tutazalisha umeme kwa mahitaji yetu na tunaweza kuuza umeme kwa majirani zetu. Lakini Mwenyezi Mungu mwema anatupenda sana Watanzania. Ametupatia gesi asilia. Mwenyezi Mungu ametupatia makaa ya mawe kwa mamia ya mamilioni ya tani. Mchuchuma, Ngaka, hayo sasa hivi ndio maeneo ambayo tayari yameshatambulika. Lakini kuna maeneo mengine mengi yana makaa ya mawe ambayo hivi sasa hayajatambulika.
Pamoja na mradi huu mkubwa, kuna miradi mingi mingine ya uzalishaji umeme inayotekelezwa na shirika la umeme nchini TANESCO.
Kwenye upande wa uzalishaji umeme, hili limezungumzwa mara nyingi, lakini nafikiri ni vizuri nikaendelea kulizungumza kidogo kwa sababu ni vizuri kuwapa wananchi matumaini wakajua ni kitu gani kinachoendelea. Kama nilivyosema, mipango hii yote imekusudiwa kuboresha hali ya umeme kwa Watanzania na ni vizuri Watanzania wakajua ni nini kinachoendelea. Sasa kwenye miradi ya umeme, nadhani Watanzania wanafahamu juu ya mradi mkubwa wa bomba la gesi kutoka Mtwara kuja mpaka Dar es Salaam. Hili sitalizungumza sana kwa sababu muda si mrefu jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa bomba litawekwa. Kwa wale ambao mtakuwa na kumbukumbu, mwezi wa 8 mwaka huu Waziri wa Nishati na Madini alikwenda kukabidhi eneo la ujenzi wa kituo kile cha gesi kule Mtwara. Lakini jiwe la msingi la kujenga bomba linatarajiwa kuwekwa mwezi wa 11 na contractor ataanza rasmi kazi ya kujenga sasa bomba. Sasa bomba hili linatarajiwa kujengwa kwa miezi 18 na litakuwa limekamilika, na huenda likajengwa kwa muda mfupi zaidi kutegemeana na jinsi mkandarasi atakavyokuwa amejipanga. Lakini wakati mikakati hiyo ya kujenga bomba ikiendelea, sisi nasi kwa kushirikiana na serikali tunajipanga kuhakikisha mitambo ya umeme itakuwa tayari wakati huo. Sasa hivi tayari tuna mitambo mingi zaidi ya kuweza kuzalisha umeme wa gesi kuliko gesi inayopatikana. Na hivi ninavyoongea tuna karibu megawati 100 za gesi ambazo hatuwezi kuzitembeza kwa sababu hatuna gesi. Nikiwa sahihi sana, tuna karibu megawati 150 za gesi ambazo hatuwezi kuzalisha umeme kwa sababu gesi tulionayo haifikishi kiwango hicho. Sasa bomba litakapofika, mbali na kuziendesha hizi megawati 150 ambazo sasa hazina gesi, lakini pia tunaanza taratibu za ujenzi wa mitambo ifuatayo. Kwanza tutakuwa na mtambo wa megawati 150 utakaojengwa pale Kinyerezi. Taratibu za ujenzi wa mradi huu zimekwisha kuanza na muda sio mrefu jiwe la msingi pia la ujenzi wa mtambo huu litawekwa. Pamoja na mradi huu wa megawati 150, Kutakuwa na mradi mwingine wa megawati 240 utakuwepo hapo hapo Kinyerezi, na mradi wa tatu utakuwa ni wa megawati 300 ambao pia utakuwa hapo Kinyerezi. Sasa hii ni mitambo ambayo itakamilika ndani ya miezi kuanzia mwaka mmoja ujao mpaka miaka miwili. Ni miradi ya muda mfupi ambayo itatupa uhakika wa kuwa na megawati zisizopungua 700 za kuzalisha umeme wa gesi. Pamoja na megawati hizo nilizozitaja, lakini pia tuna mradi fulani kule Kilwa tunauita Kilwa Energy, ambao na wenyewe utakapokamilika utatupa tena uhakika wa megawati 320. Mradi huu ni wa mwekezaji binafsi na tunaendelea na tuko kwenye mazungumzo ya kukamilisha mchakato wa mradi huu ambayo nadhani ndani ya muda mfupi tutakuwa tumeyakamilisha. Na jambo zuri kuhusu mradi huu, tayari mazungumzo yameshafikia hatua za mwishoni sana kabla ya utekelezaji haujaanza. Mradi huu utajengwa pale Kilwa na itajengwa njia ya umeme ya msongo wa kilovolt 220 double circuit line kutoka Kilwa mpaka Dar es Salaam.
Ili kuhakikisha kuwa umeme utakaozalishwa utawafikia walengwa kwa kiwango kile kile, TANESCO pia inatekeleza miradi ya kuimarisha mifumo ya usafirishaji umeme.
Tayari tulisha kuimarisha uwezo wa kile kituo cha City Center kwa kuweka transformer mbili kubwa mpya, na pia tumeweka transformer mpya kwenye kituo cha Kariakoo, na tumeweka pia kituo kipya katika kituo cha Buguruni, tumeweka transformer mpya pale. Halafu tuko kwenye hatua za kurekebisha baadhi ya mifumo kwenye kituo cha Ilala. Haya yote yatakapokuwa yamekamilika, hali ya umeme katikati ya jiji itakuwa ni bora sana. Pamoja na mradi huu wa City Center, tuna mradi mwingine ambao unakusudia kuimarisha hali ya umeme katikati ya jiji la Dar es Salaam. Huu ni mradi tunaoita wa TEDAP. Mradi huu wa TEDAP ulikuwa unalenga kuboresha umeme Dar es Salaam na Arusha. Sasa kwa Arusha wanaendelea na kazi kwenye kituo cha Njiro, lakini kwa Dar es Salaam kazi kubwa sana itakuwa ni kupeleka transmission line mpaka Kurasini na kujenga kituo cha kupooza kutoka 132 kV kwenda 33. Halafu tutatoka Kurasini tutakwenda mpaka Mbagala, tutaweka kituo kingine kikubwa cha kupooza umeme kutoka uwezo wa 132 kV mpaka 33 na kusambaza katika maeneo hayo ya Kurasini na Mbagala. Halafu tutajenga njia nyingine kubwa ya 132 kV kwenda mpaka Gongo la Mboto, ambako tutaweka kituo kingine kikubwa cha kupoza umeme pale Gongo la Mboto kutoka 132 kV kwenda mpaka 33 na kuunganisha hiyo circuit na kituo cha Kipawa. Kwa kifupi, tutakuwa na ring circuit ambayo inaanzia Ubungo, inakwenda Kurasini, inakwenda Mbagala, inakuja inaunganisha na Gongo la Mboto, alafu inarudi Kipawa. Sasa huo ni mzunguko ambao unatupa uhakika mkubwa sana wa kupatikana umeme. Kama umeme unakosekana eneo moja, ni rahisi kuunganisha kutokea upande wa pili na umeme ukaendelea kupatikana. Pamoja na hayo, kuna baadhi ya vituo vya zamani ambavyo uwezo wake ulikuwa unapungua kwa kadri mahitaji yanavyoongezeka. Vituo hivi ni kama kituo cha Kipawa ambacho sasa tumeamua kufunga transformer mbili kubwa za uwezo wa 90 MVA, yani MVA 90 katika kituo cha Kipawa. Tutakapokamilisha kazi ambayo itakamilika ndani ya mwezi mmoja, sasa wananchi wanaokaa maeneo ya Tabata, maeneo ya Kisarawe, maeneo ya Gongo la Mboto, tayari hali ya umeme itaimarika sana. Labda tu kuwafahamisha wateja ni kwamba umeme wa sasa wa maeneo haya niliyoyataja unatokea Ilala. Tutakapokwisha kuimaliza kazi hii ya Kipawa, umeme wa maeneo haya utakuwa unatokea pale pale Kipawa, ni karibu na utakuwa umeme wa uhakika zaidi. Katika kituo cha Ubungo tunaweka transformer moja, transformer kubwa mbili vile vile za MVA 90, na zenyewe zikikamilika, hali ya umeme katika eneo la Ubungo itaimarika sana.
Dr. Bonaventure Saanane ni mhadhiri wa masuala ya umeme katika Chuo cha Ufundi Dar es Salaam, yani DIT. Yeye anaeleza kitaalam zaidi jinsi ambavyo mapinduzi katika ufuaji umeme kwa njia ya gesi, makaa ya mawe na vyanzo vinginevyo yatakavyoleta maendeleo.
Sisi tumejaliwa vyanzo, lakini nyenzo ndiyo tatizo. Lakini kuna nchi, kwa mfano nilitembelea nchi ya Misri, wana umeme wao wanategemea gesi na wana mitambo mingi ya gesi na pia umeme jua wao wameuendeleza kwa viwango vya megawati nyingi sana. Pia niliwahi kutembelea nchi ya Korea, wao hawana vyanzo vingine, lakini wana vyanzo vya nishati wanaagiza kutoka nje, makaa ya mawe, lakini na nishati mbadala wanaiendeleza. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu, tunaweza hivi vyanzo vikatukwamua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hali ya sasa hivi tukijikita kwenye gesi, tukaiendeleza gesi, inaweza ikatukwamua kwa haraka. Lakini maoni yangu pia vyanzo vya makaa ya mawe na maji, kwa sababu kitaalamu tunasema base load, lazima kuwe na base load, iwe na vyanzo vya uhakika vya kubeba hiyo base load. Sasa katika maendeleo ya base load nchi mbalimbali, walio na vyanzo vya maji mitambo yake inakuwa ni mizito inayoweza kubeba hii base load tena kwa muda mrefu. Gesi pia unaweza ukaifanya kuwa base load kama ambavyo mwelekeo tunaufanya hapa, lakini sasa ina changamoto zake nyingi kwamba mara nyingi mitambo ya gesi inakuwa high speed. Sasa high speed inatakiwa matengenezo yake, uangalizi wake uwe wa hali ya juu kuliko base load inayobebwa na makaa ya mawe na maji. Sisi tuna Stiegler Gorge, kwa hiyo nacho hicho chanzo tukiwekee mkazo, kwa sababu hicho kinaweza kikabeba base load na hii gesi ikawa inaweka nyongeza. Uzuri wa mitambo ya gesi inaweza ikaingia kwa haraka katika gridi na ikatoka kwa haraka, lakini sasa kubeba base load, hapo ndio kidogo tunahitaji mchanganuo madhubuti kwamba tuweke base load ibebwe na gesi au na maji au na makaa ya mawe. Nchi zilizoendelea kama Marekani, Uingereza, base load zinabebwa na umeme unaotokana na makaa ya mawe. Nchi ambazo zina vyanzo vizuri vya maji inabebwa na maji, kwa sababu mitambo yake inaweza ikaanza taratibu, lakini ikishabeba mzigo imebeba, na hata badiliko la mzigo huwa vinapokea bila matatizo.
Wanafunzi wanaochukua taaluma ya uhandisi katika umeme ambao wanategemewa sana kuleta mabadiliko katika sekta hii walipata nafasi ya kutoa mawazo yao.
Naitwa Dennis Agre Mandia. Kuhusu swala la umeme sasa hivi naona kwamba TANESCO ikijikita kwenye vyanzo vingine vya umeme ukiachana na maji, linaweza kidogo likajaribu kupunguza nani tatizo la umeme, kwa sababu ukitegemea vyanzo vya maji peke yake unakuta kwamba vyenyewe vinafanya nini, vinaisha. Lakini ukiangalia zaidi kwenye vyanzo vingine unakuta vinaweza vikasaidia kupunguza risk ya nini ya umeme, kama kwenye gesi mfano. Gesi asilia ni vigumu sana kuisha kwa sasa hivi, kwa hiyo inaweza ikasaidia kupunguza tatizo la umeme da.
Mimi kwa masuala mazima ya umeme nasema Tanzania, kwa future ya Tanzania kwa sasa natumaini kwamba future itakuwa njema zaidi kutokana na mawazo aliyotoa Rais na jitihada zilizokita kwenye sekta kuu ya umeme. Tunaona akachagua viongozi walio washupavu zaidi. Tukiangalia waziri wetu Mheshimiwa Muhogo amejaribu kuweka njia za mbadala ambazo anasema njia mkakati alizoweka katika sekta kuu ya umeme. Hizi mkakati nadhani tuendelezea taifa yetu kuwa na umeme ulio wa milele na milele, ambao nadhani masuala haya ya kukatika na umeme, masuala ya usumbufu katika umeme yatakuwa ni historia tu kwa Tanzania kwa sasa, kwa muda ujao.
Nachoweza kusema tena ni kwamba naomba tu Watanzania wawe na subira na wanapojua kwamba mambo hayaendi kwa pupa, mambo yanaenda slow slow by slow, lakini hapo mbeleni tutafurahia na imani tutafurahia zaidi na zaidi. Na ninachoomba kwamba wafanyakazi walioko kwenye hizi sekta wajitume, wasijali hali ya kipato wanachopata, ingawa hata kama ni kidogo, wajitume, wajitolee kwa moyo, wapende nchi yetu, na yale msingi iliyowekwa na Mheshimiwa Waziri Muhogo wayasimamie na wayatekeleze. Mongo wayasimamie na yatekelezwe kwa manufaa ya nchi yetu na kwa manufaa ya Watanzania wote, sana sana hususan wale wanaopatikana vijijini, ambao naona kama safari wamejikita sana kwenye kusambaza umeme katika sehemu za vijijini sana. Nadhani kwa hali hiyo tutakuwa na maisha mazuri na mazuri zaidi, na maendeleo yetu yatakuwa kwa pupa, na masuala haya mengine ya kiajira hii yatafuatana kutokana na umeme, itakuwa ni historia tu kwa Tanzania.
Ni hizi sera ambazo tayari tumeshaziweka kwenye issue ya umeme, ni kuzisimamia na kuzitekeleza inavyotakiwa. Kama tayari wizara ina sera zake, waziri mhusika ameshawekwa pale na rais ameshazindua hivyo vitu ambavyo vinahusiana na umeme. So ni kusimamia sasa zile sera, tusimamie kwa nguvu kabisa, tuhakikishe kwamba tunaenda mbele. Mimi na uhakika swala zima la gesi na makaa ya mawe na vitu vyote vinavyohusiana na masuala ya umeme vikisimamiwa vizuri na zile sera zikasimamiwa inavyotakiwa, baada ya miaka kadhaa ijayo tunaweza tukazalisha umeme mwingi sana, tukauzalisha mwingi sana sehemu zote zile ambazo.